Nafikiri shughuli imefana, nimefurahi. Kumekuwa na watu wengi sana ambao wamejitokeza, na nashukuru pia makampuni mengi ya Tanzania yameweza kupata ushindi. Inaonyesha kabisa kwamba taifa letu linaelekea kwenye mwelekeo mzuri katika bara la Afrika. Kwa hiyo kwa ujumla kusema kweli, ukiacha itilafu ndogo ndogo za hapa na pale za kiufundi kusema kweli, lakini shughuli imefana sana, yeah.
Unaweza ukazizungumziaje tuzo hizi ambazo zimefanyika nyumbani na zimejumuisha wafanyabiashara kutoka Afrika nzima kwa ujumla na wateja wao ndio wamepigia tuzo siku hii ya leo, wameibuka washindi pia?
Kabisa, inaonyesha jinsi gani walaji au wateja wana imani na kampuni ambazo wamezipigia kura. Kulikuwa na kampuni nyingi sana, ushindani ulikuwa ni mkali sana kusema kweli, kwa makampuni ya hapa Tanzania na pia ya kimataifa, lakini imeonekana kabisa kwamba jinsi gani kura jinsi zilivyopigwa, pamoja na kwa kuna watu ambao waliingia kwenye kinyang'anyiro lakini hawakushinda, lakini inaonyesha jinsi gani kwamba walaji na wateja wanafuatilia huduma na bidhaa ambazo zinatolewa na makampuni hayo. Kwa hiyo mimi naona ni njia nzuri sana ya kupima uwezo wa utoaji huduma na utengenezaji bidhaa, na bila shaka watu pengine ambao hawakupata nafasi safari hii, mwakani wataongeza bidii na kuhakikisha kwamba na wenyewe katika shughuli kama hii wanapata tuzo.
Hizi tuzo, Salim Kikeke, nataka kupata mtazamo wako. Zinaweza zikaongeza ushindani kiasi gani sokoni kwa hawa wafanyabiashara kwa namna ambavyo ume experience leo kwenye msimu wa tano wa ugawaji wa tuzo hizi?
Kama nilivyosema, kwa sababu hii kwa Kiingereza unasema ni feedback, ni mrejesho kutoka kwa wateja ambao wanapewa huduma na wananunua zile bidhaa. Kwa hiyo kila mteja anapokwenda kununua bidhaa au kila mteja anapokwenda kupata huduma mahali, anapokuja kuulizwa kwamba ulipoenda kupatiwa huduma au bidhaa ambayo umenunua ilikuwa na ubora kiasi gani, anatoa mtazamo wake, ndio hiyo kura ambayo inapigwa. Kwa hiyo kila kampuni ambayo inatoa huduma au inatengeneza bidhaa itahakikisha kwamba inamridhisha mteja. Kwa hiyo mteja ndo ananufaika hapa, lakini pia hii ni sauti ya mteja. Mteja anatoa sauti yake kumwambia mzalishaji kwamba mimi ningependa bidhaa yangu au huduma yangu ije kwa kiwango hiki. Kwa hiyo inaongeza ushindani, inaongeza ubora wa bidhaa na huduma ambazo tunazipata.
Mwaka 2023 ndo tunakaribia kuumaliza, ni mwezi mmoja na siku kadhaa zimesalia ili uweze kutamatika. Mapumziko umejipatia ya kutosha kwenye tasnia ya habari. Kikeke 2024 watu wategemee kukusikia au kukutazama kwenye TV yoyote hapa Tanzania?
E, kabisa, na wala usisubiri ifike 2024. Wiki ijayo tu tutasikia kwamba mtaonekana kwenye sio kwenye TV moja kwa moja, lakini nitaonekana kwa njia moja au nyingine katika media fulani. Kwa hiyo nadhani tuko sawa, niko tayari kurejea kufanya kazi za uandishi wa habari na ni fani yangu, na uandishi wa habari ni kama wanajeshi sisi, hatuache kazi zetu. Kwa hiyo nitarejea na nitarejea hivi karibuni kabisa kuliko watu walivyotarajia, na naanza mdogo mdogo tu, sina haraka ya kwenda kufanya mambo makubwa.
Na watu wanatamani kufahamu kuna kipindi wakati umealikwa EFM kwenye uzinduzi wa studio zao mpya, wengi walidhani labda umejiunga na EFM, lakini niliona mtazamo wa watu wengi wanasema hili daraja la Salim sio EFM, alistahili kwenda sehemu fulani, wakataja baadhi ya maeneo na vitu kama hivyo. Ipi take yako ambayo unaweza ukazungumza na Watanzania wenye mitazamo kama hiyo pindi ambapo unajipanga kurejea kazini? Najua kuna comments za mtindo kama huo unaweza ukazipokea pia hapo baadaye.
Hapana, hakuna chombo cha habari unaweza kusema ni kidogo. Vyombo vyote vikubwa hivi vya habari kuna wakati vilikuwa ni vyombo vidogo. Vinaanzia, lazima uanzie chini, na unaweza ukatizama chombo ukasema kwamba pengine unaona kwamba labda kiwango chake hakiko juu sana, lakini kitu ambacho kinatakiwa ni story moja tu ambayo inatikisa dunia nzima ya kimataifa na kugeuza chombo cha kawaida kinakuwa chombo kikubwa. Kwa hiyo huwezi kutizama chombo na kuhukumu kutokana na hali ilivyo. Na kitu kingine ambacho mimi nasema, wamiliki wa vyombo vya habari, mtu kama Majizo Francis, wanafahamu umuhimu wa tasnia ya uandishi wa habari, wanazingatia maslahi ya waandishi wa habari kwa jinsi mimi ninavyomfahamu.
Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo ambalo Tanzania kidogo tuko nyuma. Wamiliki wengi wa vyombo vya habari vingine vikubwa kabisa hawajali kabisa kuhusu maslahi ya wafanyakazi wao, waandishi wao. Naona kabisa kama unaweza kutangaza, mtu yeyote anaweza kutangaza, lakini kazi ya utangazaji ni fani, na ni fani ambayo inahitaji heshima yake, na mpaka pale wamiliki wa vyombo vya habari watakapoanza kuheshimu fani, ndipo pengine uandishi wetu wa habari utabadilika na utangazaji. Lakini Francis Majizo kusema kweli anaelekea kwenye mwelekeo mzuri wa kuhakikisha na heshimu fani ya uandishi wa habari, anatoa maslahi mazuri kutokana na kiwango cha mtu na uzoefu ambao mtu anao, kwa unalipwa kwa kiwango kile. Hakuna mishahara labda, hakuna maslahi pengine ile ya blanket ya kusema tu kwamba nyinyi mnafanya kazi moja basi mtalipwa pamoja. Na hicho ndio muhimu sana kuinua tasnia yetu ya uandishi wa habari, kwa sababu mwisho wa siku waandishi wa habari wanaenda mtaani bila malipo, bila maslahi, wanarudi na kutangaza vitu kwa mujibu wa watu ambao wanawaambia watangaze kwa njia gani, na hiyo sio misingi ya uandishi wa habari.
Inawezekana hiyo hali ndio ilichelewesha kidogo kwa Salim Kikeke kurejea kwenye kujiunga na media za Tanzania ili tuweze kukubaliana kwenye maokoto kwanza, au ikwaje?
Inawezekana kwa njia moja au nyingine, lakini niseme kwamba maokoto mimi kwangu sio kitu cha kusumbua sana. Kitu ambacho nakithamini ni fani yangu kuheshimiwa. Kama huheshimu fani yangu ukatizama na kusema kwamba hii kazi mtu yeyote anaweza kufanya, uzoefu ambao nimeupata wa miaka yote hiyo, kazi ambazo nimezifanya kwa miaka yote hiyo, huwezi ukanitizama na kunilinganisha na mtu ambaye amefanya kazi labda miaka miwili mitatu, alafu ukasema kwa sababu wote tunatangaza kwenye TV tuko sawa. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ni ile heshima, hata kama unanilipa kidogo, lakini kama unaheshimu fani yangu, unaniheshimu mimi kama mtangazaji, tunaweza kufanya kazi pamoja.
Tunarudi EFM na ETV.
Sina hakika, mimi sina tatizo kufanya kazi na Majizo, na tumezungumza, tunaendelea kuzungumza. Kama itafika wakati nitakuwa na nafasi, bila shaka yoyote mimi ningependa kufanya kazi naye kwa sababu ni mtu mzuri, na kila tukikutana huwa tunazungumza na tunazungumza maneno mengi tu ya msingi. Kwa hiyo kama itafika wakati, kama nitakuwa na muda, kusema kweli mimi sitojali kufanya naye kazi.
Okay, nikushukuru sana sana.
Asante sana.
Asante.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.